Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha kusindika samaki aina ya jodari cha Merdes Mascareignes kilichopo jijini Port Louis nchini Mauritius.
Tulipata pia nafasi ya kutembelea kiwanda cha samaki ambacho kinapata samaki wengi kutumia bahari ya Hindi na kuweza kuwa process, na wanafanya biashara ya ndani ya Mauritius na nje ya Mauritius. Tumeona kategori mbalimbali za samaki ambao wanafungwa kulingana na mahitaji ya nchi mbalimbali. Sisi Tanzania tuna bahati kubwa, tunayo bahari ya kutosha, tuna maziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa. Maziwa yote haya yanatoa wigo mpana kwa Watanzania kujikita kikamilifu kufanya shughuli za uvuvi pale Zanzibar. Kisiwa chetu kimezungukwa na bahari ya Hindi. Tunaamini kabisa Zanzibar nayo kwa kutumia bahari iliyozunguka, tukiamua kuvua kwa kiwango cha kutosha, tuna uwezo mkubwa sana wa kuboresha uchumi wetu nchini kupitia eneo hili la uvuvi. Wizara zetu mbili ya bara na Zanzibar tumezitaka sasa zifanye mpango mkakati wa uvuvi wa bahari kuu ili tupate wawekezaji ambao watakoweza kuja kuleta meli zao na wavuvi kuja kuvua kwenye bahari kubwa, pamoja na wavuvi ambao tunao wa ndani ya nchi watengeneze, waunde kampuni zao zianze kufanya shughuli ya uvuvi. Lakini msisitizo sasa tujenge viwanda vya kuchakata minofu ya samaki ndani ya nchi. Kwa hiyo tumeona kazi nzuri wanayofanya wenzetu, na wao pia tumewakaribisha kuja nchini Tanzania kuona namna nzuri ya kuwekeza viwanda kama ambacho wamewekeza. Wao wanawatumia wavuvi wadogo na wavuvi wakubwa, na sisi tunaweza tukawatumia pia wavuvi wadogo na wakubwa kuleta samaki kwenye viwanda vyetu.
Waziri Mkuu pia alisema serikali imedhamiria kuimarisha uchumi wake kupitia sekta ya viwanda ili kuongeza tija kwa taifa na kwa wananchi kwa ujumla. Hivyo wanahitaji wawekezaji walio tayari kuja kuwekeza nchini. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu alitembelea kiwanda kingine ambacho kinatengeneza na kukarabati meli, boti na pantoni, na hapo alijionea uwezo mkubwa walionao ambapo Watanzania wanaweza kuja kujifunza.
Tumeenda kutembelea kiwanda cha utengenezaji wa meli. Sisi Tanzania tuna mikakati mingi, tunahitaji meli zinazosafirisha abiria kama ambavyo serikali sasa itanunua meli ya kusafirisha kutoka Mwanza kwenda Kagera, lakini pia bado tuna maeneo mengi yanahitaji kuunganishwa kutoka wilaya za Bunda mpaka Musoma kuja Mwanza, kutoka Kigoma kwenda Burundi, kutoka Kigoma ukanda wa mkoa wa Katavi kwenda pia Kongo, na vivuko vyetu kama Kigongo na kule Mtwara, Lindi, maeneo haya yote yanahitaji meli. Tumeona meli wanatengeneza vizuri, tumeiona feri inakamilishwa ambayo itashapata oda tayari nchi za Ulaya. Kwa hiyo muhimu zaidi sasa ni kuongeza uwezo wa kiteknolojia kwa kujifunza kutoka nje na kuongeza teknolojia yetu, lakini pale ambapo tunahitaji kujenga meli zenye ukubwa mkubwa zaidi tunaweza kutumia pia hata mataifa mengine. Kwa hiyo wale wa Tanzania ambao wamejikita kwenye kazi ya ujenzi wa meli wana nafasi ya kuja kujifunza pia hapa Mauritius ili kupata taaluma hiyo.